Bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Rashidi Mweleka na mtangazaji wa Mweleka TV. Leo nataka nikupe story moja fupi ambayo ni ya kufurahisha kidogo, sio ya kusikitisha. Kwanza kabisa niwaambie nikiwa nipo Kivule maeneo ya Tukuyu. Utaniambia kwenye comment hapo Tukuyu ushawahi kufika? Maana mimi ndo mara yangu ya kwanza leo huku Tukuyu, na ukizungumzia Tukuyu ni nje kidogo ya mji, ni nje kidogo ya mji, na kuna mtu anakaa Kivule huku huku maeneo kibao anayajua ya Kivule, lakini Tukuyu kashindwa kupajua. Nisiwe mzungumzaji sana, leo nataka nikupe kijistori fulani hivi kifupi. Siku moja nilikuwa nimekaa na babu yangu nyumbani huku Kisarawe huku, tumekaa tunapiga story. Sasa babu yangu akaniambiaje, mjukuu wangu, leo nataka nikupe story moja ambayo sikuwahi kukwambiaga, leo ndo mara ya kwanza nakwambia. Bwana, siku moja kwenye maisha yangu mimi na bibi yako, mpaka unapotuona hapa toka ujana wetu mpaka hapa tulipofika hapa, nikamwambia bwana, leo nataka tukumbuke enzi zetu. Maanake kwa leo anamaanisha siku aliyomwambia hiyo, tukumbuke enzi zetu, kipindi napata na nilipokuwa napata tabu jinsi ya kukutongoza mpaka leo mimi na wewe tumejenga familia na wajukuu. Umeona bwana? Sasa akaniambieje, siku hiyo alivyoamka, waka usiku wamekubaliana hapo, kesho nataka tukutane kwenye mwembe, manake wanatembelea na ile asili ya kile wachokifanya, manake kwenye mwembe sio ndo wanakutana enzi hizo, hapana, manake kwenye maisha wamehama, manake wanapokaa sasa hivi sio sehemu walikutaniana, maana walikutana sehemu nyingine huku. Kwa baada ya mabadiliko ya maisha ndio hivyo wakawa wanakaa hapo. Sasa babu akamwambia, nitaenda kukaa kwenye ule mwembe kesho asubuhi saa 4, nitakusubiri wewe uje nikutongoze. Basi akamwambia sawa. Sasa basi kafika ile siku kweli babu mwenyewe akafanya shughuli zake pale za shambani asubuhi nini tukafanya, yani akafanya. Tunasema tukafanya, nakumbuka ile kwa sababu siku ananisimulia tulikuwa shambani. Akafanya pale shughuli zake kwa siku hiyo walikuwa walipanga kitu maana kwenda kutongozana. Sawa basi babu akamwambia basi mimi ndo naenda. Sawa, bibi akawa anafanya shughuli ndogo ndogo pale kuosha vyombo nini. Sasa babu akakaa kwanza ile saa 4 mtu atokei, saa 5 mtu atokei. Kumbuka hapo simu kaacha nyumbani kwa sababu enzi hizo anatongozana hakukuwa na simu, kwa hiyo walitaka kwenda na uhalisia wa lile jambo lao walotaka kulifanya. Sasa babu kuona babu itabidi akasirike, mbona mtu wenyewe aji? Umeona? Kamkuta bibi yupo nyumbani, anafanya shughuli zake nyingine, yani anachambua mchele, yani afanye mazingira ya kupika mchana. Akamuuliza, sasa mbona hujaja? Huku akiwa kakasirika. Bibi kamwambieje, bwana mama kanikataza. Umeona? Nichambue mchele. Babu alicheka sana na alikumbuka kwa hilo tukio lishawahi kutokeaga hapo mwanzo hapo. Basi bwana, ilikuwa hivyo na nilifurahi sana.